Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe mpenzi msikilizaji unayenifuatilia, karibu katika sehemu ya kwanza ya kipindi ambacho tunakianza leo cha Mjue Jini Wako. Nataka nikutambulishe kwamba kila mwanadamu unayemuona ana jini wake, jini wake ambaye tangu siku aliozaliwa alikuwa naye, na huyu jini anaweza kuwa sababu ya maharibiko, machafuko na kulogwa kwako, kuathiriwa. Anaweza kuwa sababu ya matatizo, shida na mitihani unayopitia, lakini pia anaweza kuwa sababu ya mafanikio unayopitia. Karibu kunisikiliza na kunifuatilia kuanzia kipindi hiki cha kwanza, utajifunza mambo mengi sana. Kwanza kabisa tuelewe jini huyu ni nani. Jini huyu katika lugha ya kitabibu anaitwa Qarin, na kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu min almalaika wa qarinuhu min ash-shaytan. Hakuna yeyote kati yenu wanadamu anayezaliwa isipokuwa anakuwa karibu naye au anazaliwa, baada ya kuzaliwa anakuta kati ya wanaomsubiria duniani waishi naye, basi ni qarin katika malaika na qarin katika majini. Qarin katika malaika anakuwa anamsaidia huyu mwanadamu katika kumkumbusha juu ya mambo yote mazuri, hamasa katika mambo yote ya kheri, kwa sababu yeye malaika sifa zao la yasuna Allah wa yafaluna ma yu'marun, hawana sifa ya kumwasi Allah, hufanya yale walioamrishwa na Allah. Malaika ni viumbe watukufu, kwa hiyo kwa namna yoyote malaika hukusaidia katika mambo ya kheri. Lakini kuna qarin katika mashaitani. Huyu ni jini ambaye unapozaliwa tu mwanadamu, basi jini huyu anakuwa karibu na wewe. Lengo la jini huyu ni wakala wa Iblis kwa lengo la kukudhuru na kukusababishia hatari katika maisha yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, wa iyaka ya Rasulullah, hivi hata wewe ewe mtume wa Allah? Akasema, wa iyaya, hata mimi, walakin, isipokuwa tofauti yangu mimi, aanani Allah, Mwenyezi Mungu amenipa mimi nguvu, fala yaamurni illa bikhair, haniamrishi isipokuwa jambo la khairi. Kwa maana kwamba jini wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alisilimu, kwa hivyo hakuwa akifanya jambo lolote baya kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Swali, je, vipi wa kwangu, vipi wa kwako? Iko hivi mpenzi msikilizaji, kila mtu anayezaliwa anakuwa na jini na malaika. Tunamzungumzia huyu jini sasa kwa sababu ndio muharibifu katika maisha ya wanadamu. Huyu anakuwa karibu na wewe. Sifa yake ya kwanza, anakuwa na kufahamu kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu wewe haumuoni, yupo karibu na wewe, haingii ndani ya mwili. Huwezi kupandisha majini ukampandisha jini huyu, hapana, isipokuwa yeye atakuwa karibu na wewe. Anaona kila ambacho unachokifanya, anajua historia ya maisha yako, anajua unachokipenda, tena zaidi ya yote ya'lamu amakin al-ahsas, anajua mpaka sehemu za hisia katika mwili wako. Jini huyu qarin kiasili anakuwa ni jini mwenye shari, lakini kwa sababu ndo anayafahamu maisha yako, anaweza kukucontrol, kukupeleka katika mabaya au kukuacha ukaangamia katika shida na mitihani. Lakini huyu qarin anaweza kutumiwa na washirikina kuweza kukuloga na kukuathiri wewe. Na mamia ya watu, maelfu ya watu duniani kwa nyakati za leo wanaoteseka na kutabika na matatizo ambayo hayaponi, wengi wanakuwa wamelogewa qarin. Yani kama mchawi akikulogea qarini wako, basi ni rahisi wewe kupata matatizo ambayo kutibika kwake ni kugumu, kwa sababu wakala wa uchawi atakuwa ni huyo qarin. Lakini pia msikilizaji, nikwambie kuwa ukisikia mtu amechafuliwa nyota yake, huwa ametumiwa huyu qarin. Mtu amelogwa kupitia majina yake, huwa imetumika huyu qarin. Lakini kadhalika mtu akiwa amekwenda kutengeneza nyota yake kwa mganga, kinachotengenezwa ni huyu qarin. Maana yake ni kwamba mambo yako yanaweza kuharibika kwa huyu qarini tu, bila hata kulogwa na mtu yoyote, bila kufanyiwa uchawi na mtu yoyote, kwa sababu tu ya huyu qarin anaweza kuathiri maisha yako, kwa sababu lengo lake ni baya. Ukweli ni kwamba anaweza kusilimu karini huyu. Ukweli ni kwamba anaweza kubadilika kutoka katika hali ambayo ulikuwa nayo karini huyu. Na karini huyu hafi mapema mpaka utakapokufa wewe. Hii ina maana kwamba anaweza akaishi mpaka pale utakapokufa wewe ukawa kaburini, alafu yeye ndo anaweza kubadilika kuwa mzimu kwa ajili ya kuja kusumbua watu wengine. Kwa lugha nyingine ni kuwa unaposikia kuhusu mzimu huwa wanamaanisha ni huyu karini. Kwa kiufupi, ndugu yangu msikilizaji, kila mtu anaye jini huyu. Sasa tutakwenda kuzungumza katika vipindi vinavyofuata madhara ya huyu qarin, lakini kadhalika tutachambua dhara moja baada ya jingine. Tutachambua namna qarin anavyotia maradhi, tutaanza namna qarin anavyoharibu watoto, tutakuja namna qarin anavyotia maradhi, namna qarin anavyotumiwa na mganga kujua siri zako, namna qarin anavyotumiwa na wachawi kukuloga, na je ufanye dua gani, ufanye nini kwa ajili ya kuweza kujisaidia katika maisha yako. Ninachokuomba, kama unanifuatilia kupitia YouTube hakikisha na subscribe, na kama ni TikTok hakikisha